Shinje anatosha, hatoshi? Tarehe 25 mtakosea, mtamchagua nani? Ndugu zangu, msikosee tarehe 20, chagueni Shinje ili awe diwani wetu wa kata hii ya Mande.
Ngoja ngoja ngoja. Kilini jadi jukwaa dogo.
Unapomchagua Shinje umemwongezea nguvu mheshimiwa mbunge wetu. Kata ya Mande vijiji vyote vina maji isipokuwa kitongoji hiki, lakini naomba mniamini, taarifa hizi nimezipata na nitazifanyia kazi. Maji yatapatikana kwa wakati na bila kuchelewa. Ndugu zangu, nimeambiwa mpaka sasa hivi kata hii vijiji vyote vina umeme na vitongoji vyote isipokuwa kitongoji hiki ndo hakina umeme, na umeme umepita maeneo haya haya. Naomba mniamini, swala hili naenda kulifanyia kazi. Nikiwezekana, hebu naomba simu yangu tumtafutie anayehusika na mambo ya umeme. Haiwezekani kata yote iwe na umeme na kitongoji hiki tu kimoja kiwe hakina umeme. Ngoja tutafute wahusika, ikiwezekana tuwaelekeze, na kesho tu watakuwa hapa washughulikie hilo swala. Halo, engineer,
Na Mheshimiwa Mwenyekiti.
habari za leo?
Watu mheshimiwa, habari za kazi?
Niko huku kwenye kata ya Mande, lakini kazi kubwa sana umefanya kwenye kata hii.
Ndiyo mheshimiwa.
Vitongoji vyote vina umeme isipokuwa niko kwenye kitongoji hiki tu kimoja hakina umeme.
Kinaitwaje hicho mheshimiwa?
Hiki kitongoji kinaitwa Isabanya, Itabanya Barasi.
Kwa naomba kama ofisi tupatembelee, ni ahidi ndani ya wiki hii timu yetu itafika.
Ndiyo.
Tujaribu kuangalia mahitaji yakoje na umeme ulipo, ili tufike ofisini tutengeneze mkakati wa namna ya kufikisha umeme eneo hilo mheshimiwa.
Sawa sawa engineer, manake umeme umepita hapa hapa, umeruka hiki kitongoji.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Ni hali tu ya kuweka transformer wakati nguzo zimepita na waya zipo.
Okay.
Ndiyo.
Asante mheshimiwa, timu yetu itafika, waandishi tutatuma waelekeza waandishi wafike eneo hilo
Ndiyo.
ili tuangalie namna ya kuwawezesha walau wakapata umeme kwa bajeti hii ambayo tunaenda nayo.
Sawa sawa.
Ndio mwenyekiti.
Asante sana wananchi, nafikiri mmesikia. Wiki hii hii watafika hapa, watakuja kuangalia na watafanya mpango, umeme utawaka kwenye kitongoji. CCM oye! Asante sana injinia kwa ushirikiano wako.
Asante mwenyekiti, kazi iendelee.
Asante, kazi iendelee. Ndugu zangu, hii ni CCM, linalowezekana leo, hakuna kulala.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza Smart, waheshimiwa kamati ya siasa mkoa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa kamati ya siasa wilaya, waheshimiwa madiwani, ndugu wageni wote ambao mko mahali hapa. Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa kwa mtazamo ambao naoangalia katika umati huu ambao mmekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumnadi ndugu yetu Shinje. Shinje oye! Smart oye! Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kutokana na muda, ninavyojua wana hiki kijiji kina umaarufu na umaarufu wake kinaitwa kijiji cha Dodoma. Kinaitwa kijiji cha Maboko, lakini na Dodoma imo, si ndio? Au nakosea? Kinaitwa Maboko lakini pia kinaitwa Dodoma, si ndio?
Ni kijiji maarufu, na huo umaarufu kimekaa kikafikiria kikamuona ambaye anayefanana fanana na umaarufu wa kijiji anaitwa nani? Anaitwa Shinje.
CCM oye! Badogo bana olong'onina, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa yetu mpendwa Sharifu Mansuri ni diwani na nini, mbunge wa vitendo, rais ni wa vitendo, na diwani wenu mmepata wa vitendo. Cha kufanya nyie tu ni kunipa kula tarehe 20. Mmeona hapa kulikuwa na changamoto ya umeme, lakini simu imepigwa hapa, wiki ijayo hapa tathmini itapita. Sasa jamani, mnataka muende wapi eh? Kwa sababu ni chama kinachojielewa.
Mmeona alivyoeleza mheshimiwa diwani wetu, ataungana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Sharifu Mansuri, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha kwamba ilani inatekelezwa katika maeneo yenu. Niwaombe msifanye makosa, nendeni mkampigie Shinje Deus Ndege ili aweze kuletea maendeleo wananchi wa maeneo haya. Mpigieni makofi na tuendelee kumtumia Shinje, na tukitoka hapa twende tunaimba Shinje Ndege, Shinje Ndege, Shinje Ndege.
Ndugu zangu, kwa upande wa afya, kata ya Mande ni miongoni wa wanufaika jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Sanga nafikiri imekamilika na nyie mnatambua. CCM oye! Nishati kama nilivyoizungumzia itashughulikiwa iwezekanavyo, lakini ndugu zangu, niwaombe tu muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, na mtakapomchagua Shinje Ndege mtakuwa mmechagua maendeleo, lakini mtakuwa mmemuunga rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Wote tunatambua kazi kubwa aliyoifanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Tukiangalia kwenye mkoa wetu tunayo miradi mikubwa ya kimkakati. Tunayo meli kubwa mpya ambayo iko 90% ambayo imebakiza kukamilisha tu ufungaji wa furniture, nayo iendelee. Hiyo yote ni kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunalo daraja la Kigongo Busisi. Wote tunafahamu serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani, daraja lile lilikuwa 28%, na leo kwa juhudi kubwa na kazi kubwa anayoifanya mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daraja lile sasa liko 85%. CCM oye! Tunao mradi wa SGR, reli ya kisasa ambayo nayo inaendelea kwa kasi. Reli ile itakapokuja kukamilika itakuwa na manufaa makubwa sana. Mizigo mingi itatoka Dar es Salaam. Kama tunavyotambua sasa hivi bandari yetu ya Dar es Salaam imefunguka, inafanya kazi kubwa sana, na mizigo ile iliyokuwa inaenda nchi zingine hizi za pembezoni sasa hivi inakuja yote kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo hii bandari, hii reli itakavyokamilika, mizigo mingi ya ukanda wa huku wa Kongo, Rwanda, Burundi, yote tutakuja tutaipokea hapa, na sisi tutakuwa ndo wanufaika wakubwa, kwani kituo kikubwa cha reli hii kitajengwa pale Fela na ndio kitakuwa kituo kikubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tupokee haya yote ambayo yanakuja kwenye mkoa wetu. Lakini ndugu zangu, Dr. Samia kuishia hapo hapo, amejenga vivuko vitano vipya vyenye thamani ya bilioni 27 vipya, ambapo vipo vinaendelea na vingine vimeshakamilika. Yote hayo tuendelee kumuunga mkono rais wetu ili aendelee kutimiza ndoto zake. Lakini ndugu zangu, tunao mradi wa barabara. Kuna barabara ambayo inajengwa yenye kilomita 71. Barabara hii itatoka Ngungumarwa kupitia Sumve kwenda Magu. Barabara hii tayari upembuzi yakinifu umeshafanyika na tayari imeshaanza.
Mama zangu na baba zangu, ninawaomba sana, tarehe 20 tumchague ndugu yetu akatuongoze kwa kula nyingi sana. Mtu wetu Ndugu yetu mwanetu Shinje Ndege, kwanza jina lenyewe ni nzuri, ni nzuri sana. Ndege inapaa, ndege inaishi hewani, manake na yeye yuko juu. Jamani, tusimwangushe na tusikiangushe chama, lakini pia tusimwangushe Mama Samia.
Vikundi zaidi ya 49 hapa ambao vina watu zaidi ya 20 kwa kila kikundi. Kwa hiyo kwa vikundi tu hivi vya sanaa tayari tunakaribia kula 1000. Tayari robo ya uchaguzi tumeshaumaliza hapa hapa, hata hiyo tarehe 20 hatujafika. Kwa ndugu mwenyekiti, bila shaka kata hii wamejipanga na sasa wanaenda kutimiza. CCM oye!